Hello guys, it's your boy Victor Jumba ndani ya Van TV Media na tuko hapa na LJ TV na Peter Flex na tuko hapa mtaani tunapiga story kiasi na wakazi hapa mtaani, kwa sababu wajua kuwa kesho ni ile siku, baba Raila Amolo Odinga amesema tunarudi uwanjani, tunarudi barabarani kupigania mambo na unga kupanda nini, mambo mengi sana. Na niko hapa na wakazi hapa, baadhi yao na maoni yao, wanataka watuelezee, je, wako tayari? Kwa kuwa pia unakumbuka aliyekuwa governor hapa Mombasa, Honorable Joho, alisema amerudi naenda atakuwa mstari wa mbele sasa, atakuwa anaongoza maandamano ya hapa Mombasa. Na niko hapa nataka nipige na story kiasi na wakazi hapa watuelezee, je, wako tayari eh? Wako tayari kula tear gas? Sababu wakumbuka mambo na maandamano pia tear gas huwa inafanya kazi sana. Acha nipatane na mmoja hapa. Jambo.
Yes, ndugu, jambo.
Salama sana kwa habari ya leo.
Nzuri sana.
Kwa majina.
Mi naitwa Michael Nato na mimi ni practitioner wa human rights. Nina shirika langu ambayo mi ni director laitwa Haki Kenya. Na umeniuliza vizuri sana kuhusu hii mambo ya maandamano. Nimekwambia mi ni mtu wa human rights, so mambo ya maandamano nayaelewa vizuri sana. Najua hata iko katika ibara ya 37 ya katiba yetu, na hiyo katiba ukisoma vizuri hicho kipengee utapata chaongea kuhusu mambo mingi, demonstrations, protests, lakini pia inaongea kuhusu public petition. Na hicho ndio kitu Raila na Azimio na hao wengine wote ambao wanaorganize maandamano wamefail kufanya. Wajua, public petition ndio a formal communication kwa any authority. So saa hii grievances zao hata hatuzielewi kwa sababu hazijakuwa packaged vizuri, tukazielewa kwamba wanalilia hichi hichi na kile. Kama ni mambo na IEBC, unajuazi president hana power ya kufungua server if at all kuna hizo servers. Unajua sisi servers siku hizi tunaifananisha na mambo mengine, sijui hayo ni mambo mengine ambayo wanataka kuzungumzia ama ni server za aina gani. So unaona hiyo pengine wange petition pengine IEBC, lakini kulingana na ile process ya Supreme Court wakati ile petition ya presidential, tuliona walisample polling stations kadhaa na ilikuwa hakuna variation. Ona, ilikuwa hakuna variation kati ya kile kitu ambacho ilikuwa kiko kwenye server na ile ambayo ilikuwa imepatikana katika form 34A ambazo zilikuwa ziko huku kwa polling station. Ikija kuhusu the high cost of living, kuna kilio kikubwa sana watu wamekuwa wakifanya kwa Mungu kwamba tuletee mvua, kwa sababu ilikuwa tuna fertilizer tayari serikali imeprovide ili twende tukapande mimea. Sasa hoja mimi nauliza, ona unga sasa umeanza kushuka, ndio watu wanasema watu wanataka kwenda kuandamana. Yafaa twende shambani ama twende kuandamana? Kwa sababu hata unajua maandiko vile imeandikwa. Ukienda Wagalatia 6:7 inasema you reap what you sow, utavuna ulichopanda. Sasa ukipanda maandamano waenda vuna nini sasa? Kwa sababu hata hiyo pia inakuwa supported na Wakorintho wa kwanza 9:6 ambayo inasema ukipanda kidogo utavuna kidogo, ukipanda kingi utavuna kingi. Sasa kama sisi tunataka kupanda fujo, ni fujo ndio tutavuna kwa wingi. Alafu tunapotoshwa na mtu ambaye alifeli kabisa katika kazi yake kama Ali Hassan Joho. Joho was the worst governor ambayo Kenya hii ishaikuwa. Issues za governance alifail kabisa. Amekuwa ananunua kule misimu ya milioni 50, sijui hii yaitwaje, saa ya milioni 50, anatembea na magari ya mapesa, pesa ambayo alituibia hapa. Wajua yeye during his time he could not account for 20 billion ya pesa yetu ya county hapa. Unaenda una enjoy life huko Dubai, alafu unakuja unatudanganya hali yetu ni kama hali yako. Ndio mimi nataka niwaombe wananchi wetu wa Mombasa. Sisi mainstay yetu hapa ni utalii, na utalii tusipouchunga, pengine sasa hii we imagine sasa ndugu yangu, si ndio eh? Investor pengine yuko kama London, si ndio? Ameketi anataka kuinvest hapa Kenya, akiona hiyo chaos yote atakuja kweli hapa? Na sisi tuwategemea ile foreign direct investment ambayo itakuja Kenya. Sasa hii kuna mambo kama hii Dongo Kundu yafaa investors. Tukaanza maandamano hapa, hakuna mtu atakuja hapa, unaona eh? Kwa sababu lazima tu experience ile economic growth, si ndio? Ndio tuanze ku experience economic development. Hapo sasa ndio unaona ile inaitwa human development. Wewe unaanza sasa kupata pesa kwa mfuko wako, lakini hatutapata pesa kwa mfuko na hivi vipindi ree hivi, unaona eh?
Twajua, mimi nawaelewa sana Azimio na najua what they are doing, si ndio? Any opposition kazi yake ni kuhakikisha government haitafanya kazi. So ushaona, eh? So it's up to wewe uone, si ndio? Wewe unafaidika na nini? What is your interest? Interest ya kina Raila, Kalonzo, nani inaeleweka, wa rock hii boat ya Kenya Kwanza 2027 wapate bonga points, lakini wewe the common mwananchi, wewe unapata nini? So mimi napinga kabisa maandamano vile alivyo. Wajua tuna historia kidogo hapa fupi, tumeona vile yamekuwa, kwa sababu ukienda article 37 ya katiba inasema ufanye maandamano lakini usiwe armed, si ndio? Lakini si unaona watu tuna experience violence, watu wanaanza kufa. Wajua mpaka tunaifananisha tu na hii radicalization inaendelea kama ya Mackenzie, kwa sababu Mackenzie alipotosha watu akili, si ndio? Eh? Ikawa hata wafanya kitu na huelewi. Ndio hawa protesters wetu pia wanajiingiza katika jambo na hawaelewi. Unga sasa umeshuka kutoka 230, Uhuru na kukopakopa kwake recklessly ametufanya 60% sahi ya revenue ambayo tunakusanya inaenda kulipa ushuru. Alitufanya unga ukaenda mpaka 240. Sasa tunaona umeshuka mpaka 150, na tungepata mavuno mazuri ingeshuka zaidi ya hapo, si unaona, eh? So sasa hii mimi nikipatiwa option niambiwe kalime ama uende maandamano, naona mimi niko wiser kidogo nikienda kulima as opposed kwa kwenda kwa maandamano. So mimi appeal yangu kwa watu wetu wa Mombasa, tumedumisha amani. Kama kuna upumbavu unafanywa, huo unafanywa pande zingine za Kenya, lakini tukaingilia huu upumbavu sahii hapa, itakuwa saa zote patrol ya polisi iko hapa, ita disrupt maisha yetu hapa, ita disrupt chochote kidogo ambacho pengine tunakitegemea hapa, na itakuwa ni mwiba wa kujidunga, na mwiba wa kujidunga hauambii pole. Kwa hayo machache, asanteni.
Hii ni baadhi ya maoni yake. Yeye anasema hakubaliani na maandamano kabisa. Amesema watu waende shambani walime kwa sababu mbolea imeletwa na mvua nayo Mungu naye ametuneemeshea kiasi. Ni maoni tu, pia tunafatafata maoni ya baadhi wote hapa, tuelezee nani anakubali na nani anapinga maandamano. Jambo mzee.
Salama.
Kwa majina?
Naitwa Ndau Jackson.
Je, wewe unakubali maandamano?
Sikubaliani nayo.
Kwa nini?
Sababu sasa hii maandamano ukiangalia hayana manufaa kwa wale ambao ni mahasela. Kwa sababu the moment hiyo maandamano inafanyika, kuna shughuli nyingi ambazo zinatatizika. Wale wanafanya biashara zao ndogo ndogo, inabidi unafunga biashara, na hapo pengine ndio unategemea kipato chako cha siku. So at the end of the day unatoka hauna kitu, na kuna mtu fulani yeye kuna mahali maybe amepewa wao wako sawa kwa sababu wale viongozi wao hawana shida, hata wakishinda wakiandamana, at the end of the day biashara zake bado zinaendelea. Hata tuliona ule wakati Raila kwa ile kionda chake, si kazi ilikuwa inaendelea, wafanyikazi walipatikana bado wako ndani. So wale ni kutudanganya tu sisi ambao tuko chini, wakitumia kisingizio kuwa ni hali ya maisha iko ngumu, lakini in real sense hali ya maisha sio ati iko ngumu hapa Kenya peke yake. Hali ya maisha ni ngumu mahali mingi, lakini hao kubwa ni hiyo mambo tu ya nusu mkate. Hao ni kuingia kwa serikali, si ati wanataka maandamano kwa sababu ati maisha ishuke. Wao wanataka tu hiyo nini, wapate tu kitu kwa serikali, kwa sababu sasa watu wajua wengi ambao wako katika hiyo walikuwa hawalipi ushuru, hawafanyi nini. Sasa hii kidogo walipoanza kufinywa na ushuru, wanatafuta mbinu vile wanaweza jiingiza kwa serikali, na wao wanaweza fanya nini, wao wanaweza mambo fulani hao yana favor. So mimi kitu naweza sema ni kuwa rais kidogo amekaa soft na hawa watu. Kulikuwa na hizo situation kama kule Angola, ule Savimbi alikuwa yasumbua sana, lakini mwisho akaamua kumalizana naye. So vitu vilivyobaki sasa hii ni president tu amue, finya mtu, ni kufinya tu. History ndogo ndogo, sijui mnabembelezana sana wapi nini, tunapakana hina, haina haja. Finya mmoja, weka chini, alafu sasa hii mambo mengine inakuwa tu tutaelewa tu. Wataandamana siku mbili tatu, kuna tulia. Lakini akisema ati ni kuwabembeleza sijui ndio tuketi tuketi tuongee, hakuna cha kuongea, wala hana haja ya kuongea, wala hana haja tu ya kuvuruga. So yeye ni kuamua tu afanye kitu tu kwa mmoja, alafu hao wengine itakuwa ni historia.
Gregory Kiamba.
Yes.
Mimi nasema ya kwamba siungi maandamano mkono. Wakenya waamke waende katika shughuli zao za kila siku, kwa sababu ile maandamano ikifanyika inatuletea tu hasara, hakuna faida yoyote tunayopata. Asanteni.
Na wewe?
Kwa majina naitwa Nixon Mwasi.
Yes.
Kulingana na mimi tangu nizaliwe namsikia tu mzee Raila, Raila, Raila kama opposition leader kila wakati. Sijawahi pata manufaa yake. Kwa hivyo kama kulingana vile nilivyomzoea mimi Raila Amolo Odinga na opposition, na tukija kwa upande wetu former governor Bwana Hassan Joho, yeye ni kama celebrity tu kama kawaida yake.
Kwa hivyo amekuja kutoka huko sijui ni Amerika ama sijui ni Dubai, anakujaga na vituko vyake vile vile tu kama kawaida. So sisi kama wananchi tumeamua tu mimi siunge mkono maandamano na ni heri tu tuendelee na mambo yetu ya kawaida yale tu, utafutaji wa kazi kama kawaida. Tuendelee kumwombea rais wetu pia kwa upande vile anazidi kung'ang'ana na uchumi, apate kutupunguzia mambo na unga uzidi kupungua zaidi ya vile ambavyo tunatarajia, aendelee kupunguza ili tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Lakini mambo ya maandamano, mtu kama Raila tu tumemzoea kama kawaida yake, ni mtu hana mawazo tu ya kujiendeleza. Akishashindwa akubali kushindwa, lakini kama yeye opposition hawezi kupeana direction yoyote katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo mimi naomba usalama uimarike kila mahali na mji wa Mombasa upate kupata nguvu kila wakati.
Nashukuru sana. Mimi kitu cha kwanza nasema hivi, naitwa Washira.
Kwa majina? Yes.
Mimi nasema hivi, maandamano katika nchi kuna watu tunaumia pale. Naomba baba, watu wanapata maandamano wanaumia katika duka zao. Wao anachukulia vipi katika watu wameumia, duka lao limeenda, kile kimeibiwa, anachukulia kama vipi yeye? Kama mzee wetu, ni baba kweli, ni baba wetu kweli, lakini yeye wakati sisi tunaumia anachukulia vipi wakati duka kama hili limeibiwa, mwisho wakati siku imeenda, duka lako imeenda sababu maandamano, mwisho wake anafikiria nini kuhusu sisi? Duka limeenda, una pesa, duka lako imeenda, tufanye vipi? Atusaidia nini? Ana mpango gani katika watu wameibiwa? Katika mpango wa maandamano, picha kipi? Yaani katika picha kitu gani atapanga katika watu wameibiwa?
Kitu gani?
Yeye anafanya nini?
Wengine wameuliwa,
Anafanya nini? Kuna mtoto watu anakufa sababu ya maandamano yake. Anafanya nini katika hayo maandamano? Ama na maandamano peke yake? Ndio hapa tujibu tu. Kwa akituambia tu ukifanya vituko ya duka kienda, duka yako ikiibiwa atarejeshewa, mtoto akiibiwa, mtoto wake akikufa atalipia.
ukiibiwa duka lako utarejeshewa pesa, ni sawa.
Ni wapi atasema vipi sasa? Atuambie sasa yeye kama kuna duka yako mtoto kama maisha yake yamepotea kwa sababu ya maandamano yake, atasema nini? Hivyo tu nataka hivyo. Atuambie yeye katika maoni yake anaongea nini? Ama tujibu nini? Hivyo ni kweli kuna issue, sisi tunateseka mtaani. Baba tunampenda kweli, anatupigania bado tuko chini katika maisha yetu. Lakini sasa maandamano haya sisi wanyonge chini. Mimi pengine na duka pale chini ama na kibanda imeibiwa, nani atasaidia? Kama na uwezo kunisaidia mimi ni sawa. Mimi maandamano nitaenda kila siku, na kila siku ikiibiwa atalipa. Sasa shida inakuwa ikienda nani atalipia? Hivyo tu. Na baba afanye kitu atuambie atajibu sisi nini? Hivyo tu.
Kwa majina naitwa Sunday. Nasema siku ubaya, baba alifanya kidogo, maisha yakaja chini kwa wananchi wa chini, lakini pale imefikia kulingana hali vile iko ilivyoachwa mikononi kwa bwana, angejaribu kutoa hizi vitu. Maana ukiangalia kama marafiki zetu, mtu anapewa 1000 anaenda kuandamana, akirudi ni kifo. Sasa nani amepoteza? Wazazi ndio wamepoteza. Kwa hivyo sisi kama watu wa chini tuwe makini. Kama maandamano yatakuwa na faida hatutakataa, lakini kama mambo ni yale yale tu, hakuna haja ya maandamano. Mzee atulie, asubiri afanye kazi na ule kiongozi, basi maisha yaende mbele.
Sawa baba, acha kuulize. Niache kazi yangu ikibarua kama ya kubeba kupima chupa hapa hivi. Niende vunje mguu huko na polisi huko hivyo, nani atanilipa? Sasa unajua kuna vitu vya tujiangalie wenyewe tena, ujue huko utapata nini hapo, muhimu gani utapata hapo hivyo. Mimi hapa maisha saizi imekuwa ngumu. Mimi hapa rauke hapa hivi nipime chupa za watu hizi, chupa plastiki hizi, hapo nipate kidogo changu nashukuru. Huko huko kama ingekuwa nalipa angelipa kama 2000 ambie twende maandamano. Na rauka nikijua naenda kulipa. Kiasi ati nini hata nikilipa 2000 nitavunjwa mguu. Wewe jua mwenyewe utakuwa kwa gari hapo hivyo iko na bulletproof nini nini, tear gas utakula. Sasa mimi hapo mimi nipigwe tear gas nivunjwe mguu, niende Port Reitz ama wapi? Hiyo maandamano tuipinga kabisa. Mtu andamane na tumbo lake, tafuta chakula ukule, tosha. Ama vipi? Mama maandamano, baba tafadhali tulia Karen, ulijengewa tena ofisi mzuri hapo hivyo, baba atakupenda. Saa tosha hivyo. Haya.